Waliofikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya mauaji kinyume na kifungu cha 196 kanuni ya adhabu iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 ni Ngalawa Msafiri, Balali Mohamed, Bilali Mohamed, Salmu Harun, Raja Mbaruk, Paulo Jackson, Zulfa Isa, Emmanuel Pallangyo na Salm Rashid. Wengine ni Jonas Harold Mlag, Julius Salmin Adam, Ramadhan Hussein, Charles Ngole, Athman Hamad, Ramadhan Amir na Isai Emmanuel. Akisoma mashtaka hayo, mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi Kiteto Joseph James Soke mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Boniface Lihamwike alimweleza hakimu huyo kuwa washtakiwa hao walitenda kosa kinyume na kifungu cha 196 kanuni ya adhabu iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Alisema watuhumiwa hao kwa pamoja walimsababishia kifo Angela Aaron miaka 34 kwa Juni 10 mwaka 2022 katika kijiji cha Engusero kata ya Engusero kuwa walimpiga hadi kufa mwanamke huyo wakimtuhumu kuwa na viungo vya binadamu. Washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo imekuja kwa kutajwa mahakamani hapo na baada ya siku 14 itakuja tena kwa kutajwa. Kutoka katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa 1.